Wakazi wa kata ya Saranga manispaa ya Ubungo wameitaka serikali kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo kujenga kituo cha afya kutokana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanapata shida kupata huduma ya afya. Hayo yamebainishwa na wabunge wa bunge la jamii kata ya Saranga, na hapa waziri mkuu wa bunge hilo ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimara B Beruki akieleza namna ya serikali ilivyotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tumewaeleza kwamba nini mipango ya serikali katika kata yetu ya Saranga, katika hizi barabara za ndani na hizi barabara kubwa ambazo ziko katika mradi wa DMDP na zile barabara kubwa za TANROADS na hizi zingine ndogo ndogo za TARURA. Waheshimiwa wabunge wamesikia na wameridhika, na kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amepanga hela nyingi katika miundombinu ya barabara na hata katika miundombinu ya elimu, kwa maana ya madarasa, madawati, ambayo ukarabati wa madawati unaendelea na ujenzi wa madarasa na shule mpya tulipata katika kata yetu ya Saranga. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hela sisi kama kata ya Saranga na serikali kwa ujumla tumekuwa tukizifanyia kazi ipasavyo. Kitu ambacho kinafanikisha sana sana hadi bunge tunakuwa tunalichukulia manani ni changamoto ambazo tunazo kata ya Saranga. Kata ya Saranga ni kata tofauti sana na kata zingine katika wilaya ya Ubungo. Kwa maana kwanza ni kata hizi ambazo ziko pembezoni, na vile vile ni kata ambayo miundombinu ya au kijiografia imekaa milima milima na mabonde. Tuna changamoto kubwa sana za barabara. Kwa hiyo ndio maana watu wanalazimika au wananchi wanalazimika kupushi kitu na sisi kuwa na mwamko, kwa sababu tunataka tujue na ukubwa wa kata yetu. Kata yetu ni kubwa sana na hata population yake ni kubwa. Kwa hiyo na ndio kata ambayo inaongoza kwa idadi ya watu katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo ni lazima ina changamoto nyingi, na tusipokaa hivi tutashindwa kuzijua zile changamoto zilizokuwa katika mitaa pembezoni. Maana hii kata ina mitaa 9 na mitaa yote ni mikubwa. Imagine mtaa mmoja unaweza kuwa na kilomita 5 mpaka 6. Kwa hiyo ni changamoto, bila kukaa hivi tunaweza tusijue changamoto nyingine.
Naye mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Saranga Maria Mwigune amesema kuwa lengo la kuandaa bunge la jamii ni kusikia sauti za wakazi wa kata ya Saranga katika kuibua changamoto mbalimbali.
Bunge la jamii ni kutaka kusikia sauti za wanajamii wenyewe wakisema wenyewe zile changamoto ambazo zinawakabili. Wakishazisema tunakaa tunajadili pamoja na viongozi wa kata kuanzia ngazi ya mitaa mpaka kata. Nimefurahi sana leo, uitikio umekuwa ni mkubwa, viongozi wote wameitika kwenye bunge la jamii kuanzia ngazi ya mtaa hadi ngazi ya kata. Tumejadiliana vizuri, watu wameibua changamoto zao. Lakini kwa bunge hili letu la leo kwa kata ya Saranga ilikuwa ni mrejesho ya yale yalikuwa yameibuliwa mara ya kwanza na ambao wana KC wamekuwa wakipiga kelele. Lakini leo tumeshuhudia waziri mkuu akijibu pamoja na wabunge. Sababu mara ya kwanza tulipokuwa tumeachana, kila waziri alienda na ile changamoto ambayo imeibuliwa. Tumekuta kuna majibu kwenye waziri wa elimu amejibu kuhusu changamoto ya mtaa wa Upendo na Stopover kutokuwa na shule. Tumepata majibu ya kuhusu sehemu ya kuvalia watoto wa kike. Tumepata majibu ya barabara, waziri wa miundombinu ameweza kueleza, na hizi changamoto ziliibuliwa na wanajamii wenyewe. Mimi nashukuru sana TGNP kwa kutujengea uwezo. Hadi sasa tunaweza kusimama wenyewe na kuandaa. Tunaomba waendelee na moyo huo huo, waendelee kuwajengea na wengine uwezo zaidi ili kuokoa jamii ambayo haina sehemu ya kusemea.
Hata hivyo, wawakilishi wa wananchi katika bunge hilo wakawa na haya ya kusema.
Wanafunzi wamefurahi, tumeona wakitaja kero zao, kuwakilisha wenzao, wametoa vile vitu kwamba watoto wa kike hawathaminiki, hawana vyumba vya kubadilishia nani wanapokuwa hedhi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wa TGNP kusapoti bunge hili. Tumepata uwazi wa watoto pamoja na watu wengine. Tunawashukuru sana, wasiishie hapa, waendelee kutuwezesha zaidi na zaidi ili tufike mbali.
Mengi sana tumeyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Kama ambavyo imekuwa ni changamoto kubwa sana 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 katika jamii ambayo tunatokea. Ukatili wa kijinsia umeweza kumgusa kila mmoja aliyeshiriki kwenye hili bunge la jamii, kwa sababu tumeona namna ambavyo watoto wanafanyiwa ukatili huu, si mashuleni, si majumbani, si katika jamii ambayo tunakaa. Watoto kwa kweli ukatili huu wa kijinsia umekuwa ni mkubwa sana kwao. Wengine wanalawitiwa, wengine wanabakwa, kitu ambacho kinapelekea kumnyima haki za msingi huyu mtoto wa Tanzania. Na ningeomba pia kupitia wachungaji, kupitia mashehe na viongozi wote wa dini kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa waumini wao, ili kuhakikisha kila mtu apate elimu itakayokwenda kumsaidia katika jamii anayotoka, kuhakikisha kwamba anakuwa ni mwalimu bora na anakuwa ni mjumbe ambaye anaweza kafikisha elimu hii kwa watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kushiriki katika bunge hili la jamii.
Ndoa nyingi zinaruhusu watoto mtaani. Halafu serikali iangalie vizuri sana kuhusu malezi. Malezi ya watoto yanataka baba na mama. Lakini sasa wazazi wa sasa hivi kwa sababu wana kazi maofisini, wanamwachia mfanyakazi. Mfanyakazi hawezi kumlea mtoto. Atamkogesha, atamlisha, atamwacha. Lakini malezi kwamba njia hii usipite na mashimo, njia hii pita nzuri, hakuna, hawezi kumwambia mtu yoyote.
Namna bunge la jamii linavyoweza kutetea watu wenye mahitaji, yani watu wenye ulemavu, kundi maalum, kuangalia kwa namna moja ama nyingine, kuanzia miundombinu, kuingia darasani, kutenga sehemu husika kwa ajili ya wasichana, kubadilisha masuala yetu tunapokuwa kwenye siku zetu, lakini wameweza kuwatengenezea watoto hao mazingira bora, sio tu wanafunzi hao, ni wanafunzi pamoja na watu wenye ulemavu, kuwekea mazingira ambayo yakapita hata wenye wheelchair. Kiukweli tumeweza kufurahi. Binafsi nipende kutoa wito kwa serikali yetu, lakini jambo hili lisishie Saranga. Elimu hii iweze kutembea kwenda mikoa yote na wilaya zote kwa hapa Dar es Salaam ili waweze kufaidika, maana hapa sisi leo tumefaidika, tumepata elimu, lakini pia tumeweza kupata uwezo mkubwa, hata elimu ya ufahamu pia tumejifunza, maana tunaona kwamba kwenye mmomonyoko wa maadili, wapi mtoto mzazi anapokosea, mtoto anapokuja kuharibikiwa, nini kifanyike, yote tumeweza kujifunza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana viongozi wote wa Bunge la Jamii na pia kwa serikali yetu, maana tulikuwa na uongozi mzima wa serikali.
Kwa majina ninaitwa Clement Franci, ninaishi kata ya Saranga, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Saranga. Leo katika Bunge la Jamii nimejifunza kuwa unyanyasaji hautokei tu mashuleni bali hata nyumbani. Pia nimejifunza kuwa Bunge hili la Jamii linawezesha kata yetu kuwa na miundombinu bora na kutuboreshea mazingira mazuri ya kusoma.
Noel Lukanuga, Dar es Salaam.